No, ile chopa ilianguka asubuhi ilikuwa imebeba mama yenu wa taifa. Na mwanasiasa nimempigia simu very prominent, nikamwambia unakufa na ndege, na nikamwambia tarehe na masaa, nikamwambia angalia kwa dayari yako unaenda wapi siku hiyo, na akaniambia siku hiyo wako na safari ya kuenda mahali na wataenda na chopa kwa sababu sio karibu. Nikamwambia please don't go, don't go, usitoke kwa nyumba siku hiyo, na kama inawezekana badilisheni, hata usitumane, maana ukitumana the same same ndege ambaye nimeiona mpaka namba 5TH nimeiandika mpaka namba. Nimempigia, nikampigia simu nikamwambia, maana amewahi kuwa hapa kwa ofisi yangu, nikamwambia please don't cancel. Mpaka leo nikiamka asubuhi nakuta ananiuliza Prophet, anga ikoje, umeona aje mpaka hapo sasa?
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, fellow Kenyans, I always say this thing whenever I'm talking about the prophets, the men of God, pastors, whenever I'm trying to bring what they've said, that I really don't know. I don't normally want to be the judge because I don't know how far you've walked with your God. I don't know how God, I don't know how God called you. But there are some of the statements that whenever you're making, as far as politics is concerned, remember, this is a political channel and we analyze politics. So whether you are a pastor and you're talking about politics, remember, just be assured that any moment we come across your video, we come across any video that you are saying concerning politics, we'll bring it so that at least people can also hear what you're saying. And any moment I talk about these things, I normally say that the greatest mistake that we did back in 2022 was to listen to church leaders, was to listen to pastors, because they are the greatest people that misled us. They are the greatest people that William Ruto and this government used as an asset to convince people, to convince their congregants to vote for William Ruto. And then wakaruka. You understand? Right now, they are trying to do the same thing. And now, when I say that they're trying to do the same thing, this is what I mean. Bishop, Apostle, Prophet Tito Limo, sorry. I heard Prophet Tito Limo talking about death of somebody, and I was asking myself, is this really prophecy or it's a scam? No, I'm just posing a question. Is this a prophecy? Is this prophecy really? Or it's just a scam? Because I heard him talking about, remember the time that George Saitoti and Orwo Ojode died on a plane crash? Where were they going to? No, let us be real. Where were they going to? Were they going to Machakos? Those guys were going to Homa Bay. But then unasikia mtumishi wa Mungu, tunamheshimu sana kwa sababu anatumika na Mungu, God is using him. Unasikia mtumishi wa Mungu anatuambia ya kwamba Orwo Ojode na George Saitoti ndege yao ilianguka wakati ambapo walikuwa naenda Machakos. Sasa nikajiuliza, how is Machakos connected with this other thing? To be sincere. No, to be real and to be sincere. How is Machakos connected with this other thing?
I'm failing to understand. Kwa sababu kama ningeelewa, pengine kama ningeelewa kile ambacho kinaendelea ingekuwa virahisi sana. Lakini hapa hata mimi mwenyewe sielewi. Hata mimi mwenyewe sielewi kile ambacho anazungumzia. Ndio maana I'm saying that I want you to listen to this video from the beginning up to the end, and then baada ya kuisikiza wewe uniambie, is this scam or it is prophecy? Is this the way these people want to manipulate the people? Na unasikia wakati wanazungumza watu wanapiga makofi sana. Is this the way these people want to manipulate people? Like ama wamerudi kwa ile criteria ya kitambo ya manipulation. Please listen to this and then you also tell me what you think at the comment section.
Do you know ile chopa ilianguka asubuhi ilikuwa imebeba mama yenu wa taifa? Ile mtu wa nduthi anakuambia ngoja dakika 5 ninakuja. Kumbe kuna trip na ilikuwa imefanya fanya kazi asubuhi. Kuna mwanasiasa nimempigia simu very prominent, nikamwambia unakufa na ndege, na nikamwambia tarehe na masaa, nikamwambia angalia kwa dayari yako unaenda wapi siku hiyo, na akaniambia siku hiyo wako na safari ya kuenda mahali na wataenda na chopa kwa sababu sio karibu. Nikamwambia please don't go, don't go, usitoke kwa nyumba siku hiyo, na kama inawezekana badilisheni, hata usitumane, maana ukitumana the same same ndege ambaye nimeiona mpaka namba 5TH nimeiandika mpaka namba. Nimempigia, nikampigia simu nikamwambia, maana amewahi kuwa hapa kwa ofisi yangu, nikamwambia please don't cancel. Mpaka leo nikiamka asubuhi nakuta ananiuliza Prophet, anga ikoje, umeona aje? Mpaka hapo sasa sijibu hiyo message, sijibu kwa haraka. Hapana, mimi sio ule mhubiri anatetemekea wanasiasa, ni wao wanatetemekea hapa. Yes, hallelujah. Yes, nikamwambia, na kuna mwingine namtafuta, maana ni wawili, because chopa zile zinaenda chini ni tatu, moja mbili, sasa zina, I saw them. Inatafuta network. Ile ya Saitoti niliwaambia wazi wazi. I think tulikuwa kwa Sunday service Ngurumani. Nikawaambia Wamasai muombe, kwani walisikia. Wale tunasema omoye enda wewe. Enda. Nikarudia, nikarudia, nikarudia. Kidogo wakati Sunday tuko kwa ibada ninahubiri, nikaona mshirika wangu anakuja, lakini analia kule nje ya kanisa. Anapanguza namba hiyo. Namba hiyo nikaona analia huko. Akasema labda za kwake tu. Kumbe tayari ilikuwa ni Ngong Hills. Walikuwa wanakuja Harambee Ukambani ya kanisa Sunday asubuhi.
Ndege ikageuka. Orwa Ojode, Saitoti. Haleluya. Nimesikia wengine wanauliza kwa nini haukufunga huku. Sometimes kuna vitu zingine wahusika ndo wanafaa to join the prophet in prayers. Walengwa ndo wanafaa to join the prophet in prayers. Hallelujah. Yes. Chopa mbili na ndege moja. Unajua kuna tofauti ya ndege. Kuna aeroplane na kuna chopa. Na ninaombea hao watu. I'm praying for those people, those who I saw on that chopper. Their names are here. I'm praying for those people. They are very prominent people in this land. Very prominent people in this land. Of which haya yakija kutokea hata mutasahau kama mulikuwa na election ya 2027. Very prominent people. Hallelujah. Very prominent people. Because hii itasababisha exchange of power kwa utaratibu ambaye sio ya kawaida. Exchange of power kwa utaratibu ambaye sio wa kawaida. Huyu alikuwa mdogo anakuwa mkubwa. Inabidi atafutwe mwingine kuwa mdogo wake. Amen. Alikuwa governor, sasa hayupo. Inabidi deputy wake awe governor. Na deputy huyo governor, deputy wake akiwa governor, inabidi atafutiwe mdogo wake. Exchange of power kwa ghafla. Maana inachukuaga how many days? Is it days or how long inachukua kiongozi kama governor akifa mdogo wake ku take over? Almost immediately. Almost immediately. Na ile pesa unasafiri nayo kwa hiyo chopa ni pesa umeiba ya hawa watu wananisikiliza. Wameteseka kununua chumvi bei ghali, sukari bei ghali, ili wajenge taifa lao, wajenge kaunti yao. Umeiba, umepora kwa wingi bila huruma. Madaraja umewanyima, maji umewanyima, madawa hospitali umewanyima, barabara umewanyima, ili usafiri. Panda, nenda na hiyo ndege. We jangili, nenda na hiyo ndege. Jambazi, umewanyima watu maendeleo. Mjamzito alijifungua, barabara ni mbaya, mtoto akafa kwa njia, kwa sababu baadaye mama akafa kwa njia. Hii story mnaijua, kuna magavana wanajua hiyo story, hata imewafikia kwa ofisi yao. Kuna mama mahali fulani amekufa na mtoto wake kwa sababu ya hakuna barabara, barabara ambayo gari haiwezi pita. Na huwezi beba mjamzito na nduthi. You are joking. Ambaye amefikia kuzaa. Lakini huyo governor alikuwa anasema na anategemea huyo mama angebebwa na nduthi, maana nduthi inafika. Panda hiyo ndege. Na hiyo meeting, some of them watakuwa wanaenda meeting mbaya mbaya, so watakuwa wanaenda kukaa kikao mbaya ya kuplan evil things against Their fellow leaders. They will come down. Hallelujah. Watakuwa wanaenda kupanga vifo. Some of them watakuwa wanaenda meeting ya kupanga vifo. Na hiyo meeting itakuwa inafanywa usiku. So they will be landing jioni. Wamepanga kuland jioni. Mheshimiwa fulani ana land jioni, ana land jioni, ana land jioni, ili wakae meeting ya kuua fulani. Na huyo fulani jina yake iko hapa. Na nimemuongelesha, nimemwambia be very careful. Na ule anapangiwa na hawa watu wakubwa hivi ni kijana mdogo, hata nashangaa anawahangaisha akili aje. A very young leader. Very young leader. Inua mkono, sema sitakufa. Kwa nini unainua kama unafa? Inua vizuri, sema sitakufa, lakini nitaishi ndani ya Yesu. Sema amen. Sasa nisikilize, sikiliza nabii. Sikiza hii kombora. Nyinyi tu wa Kenya mume entertain siasa mbaya, na nimewaambia siasa mbaya itakuja. Na majority yenu mumejiunga na siasa na upande wa siasa mbaya. Watch your screen. Wakati nawaambia mlisema mko busy. Wakati nawaambia mlisema mlikuwa mnatafuta kura ya 2027. Wakati nawaambia mlitafuta mbegu. Wakati nawaambia mlitafuta, may the Lord have mercy. Tutaenda wapi bila Mungu? Nilikuambia kuna siku watasikia tu. Hawaijui Fireland. Kuna siku watakesha hapa. Niliposema kutakuwa na siasa mbaya, ulikuwa unafaa kukemea hiyo siasa mbaya. Lakini naona imechukua akili ya watu. Na percent kubwa sana upande ile mko ni upande ya shetani. Sababu hawa viongozi wengine naona ni waabuduo sanamu, waabuduo ibilisi. Without knowing that the coming election, only those people who are on this side of God, they are going to win the seats. Amen. Only. Can you tell your neighbor, only? Only. Watch your screen. If I be a prophet, watch your screen. Utaona vile Wakristo na watu waliookoka watakuwa viongozi wenu. That's why niliwaonya, niliwaambia ukiona mtu ananijibu kwa mtandao, usijaribu kumjibu. Unafikiri ataenda hivyo? Don't try. Kwa Facebook, TikTok, wapi, usijaribu kumjibu. Na mimi sitamjibu. Lakini atasema nani alimtuma hapo? Hapo kwa moto. Wengine wanaona na wablock kwa mtandao ya kijamii. If I block you, not only on social media, nimekublock mpaka mbinguni. Don't joke. Hallelujah. Unafikiri prophet atakuwa anakublock akicheka? Atakuwa amekasirika. Atakuwa hayuko happy. Ulikuwa unatarajia kupata watoto, haya. Hata mumeo akifanya juhudi gani, kazi bure. You are blocked. Wale ambaye nimewablock, mkuje ni wa unblock. Mkuje Ni one block. Because if I block you on social media because of your bad behaviors, I'm telling you, you are blocked. You are even in heaven, you are blocked. So make sure you make your way. You come, we unblocked you. Hallelujah. Uliza neighbor, nani alikublock? Kama ni gaidi, achana na yeye.